Good morning. Karibu kupitisha kuna zile habari kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Mimi ni Bakari Chijumba na hii ni AyoTV. Tunaanza na gazeti la Mtanzania Afrika Kinefu. Mtanzania wanaandika kumekucha Chadema. Kikao cha kamati kuu chafanyika chaibua hofu ya kuchukuliwa kwa hatua kwa wabunge wanaoingia bungeni. Lwakatare ajitokeza asema hajampindua Mbowe, asema hapo hatarini kuitwa na kuhojiwa ili waeleze ukweli wa tukio hilo. Ukurasa wa 4 umeandika habari iko ndani. WHO yatayarisha programu ya kujipimia corona kwa simu, unaweza ukajipima corona kwa simu. Ukurasa wa 20 umeandika hivyo. Lakini ubunge wa Mwambe wazua mtanziko. Utafiti zaidi kufanywa kwa dawa ya corona ya Madagascar Nimri. Profesa Kabudi asema hawakupewa dawa ya kugawa kwa wananchi, lengo ni kufanya utafiti zaidi. Mganga mkuu wa serikali asema utafiti utachukua miezi 6, utajumuisha dawa ya Nimri na nyingine. Upande wa nyuma gazeti la Mtanzania wanaandika Kaheza atamba kurudi na mbinu mpya. Kocha asema Fara atampiga vibaya Joshua. Lakini huyu beki wa kimataifa wa Yanga raia wa Ghana Moro aeleza kunogewa na Yanga. Taba kuhamasisha ngumi wilaya za Tanga. Huu ni upande wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Upande wa nyuma gazeti la Mtanzania ni kama unavyoonekana hapa. Lakini tuko na gazeti pia Tanzania Daima, sauti ya watu. Wao wanaandika Mrema atangaza kumuunga mkono Rais Magufuli, ukurasa wa 7 huu. Waziri Mwakyembe akerwa waandishi kuzushiwa corona. Mwamnyeto hawataja Yondani Nyoni Morris. Lakini mkakati ovu wa kumng'oa Mbowe wafichuka. Hapa imewekwa habari picha, kuna picha ya Lwakatare, Mwambe, Ndugai na Mbowe mwenyewe. Twaweza wasema usajili laini za simu wazua tatizo. Akutwa amejinyonga kwa tracksuit. Lakini mbunge Nchambi aibua na CCM. Kabudi asema hatugawi dawa ya corona. Asema hajafuata kikombe cha babu Madagascar, Nimri waja na nyingine. Wanasheria wa mnyuka Spika Ndugai. Upande wa nyuma anaandika Cheka ataka kumrithi Joanea. Mwamnyeto awataja Yondani Nyoni Morris. Mtibwa Sugar yafunguka Humud kwenda Yanga. Uwezo muzika ya ahidi makubwa. Upande mbele kama unavyoonekana na upande wa nyuma wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Tuko na Mwananchi pia. Mwananchi Tanzania wanaandika mapya dawa kutokea Madagascar, sasa kusubiri uchunguzi wa kisayansi ili kubaini ubora na usalama wake. Lakini upande wa siasa, Chadema waoji wapime wapi korona kurejea bungeni. Ukurasa wa pili umeandika hivi: mbunge CCM asoma mashtaka 12 ya uhujumu uchumi. Na upande wa nyuma gazeti la Mwananchi unaandika mastaa tofautiana ligi ya NBA kuendelea, timu ligi kuu bara kubadilisha watano. Ni upande wa mbele. Upande wa nyuma gazeti la Mwananchi. Tuko na Mzalendo pia wanaandika CCM wasema hatutomlinda mbunge mwenye tuhuma. Silinde apiga nyundo ya mwisho vikao bungeni. Mama mzazi mbaroni kwa tuhuma za mauaji ya mwanae. Kishindo dawa Madagascar, wengine wachangamkia ya Nimri. Mara nyuma anaandika Yanga yatinga bondeni. Ghana kipa Gor Mahia zita Simba Azam Pononga atajwa Rosari achimba mkwara. Upande mbele, upande nyuma gazeti la Mzalendo. Tuko na Habari Leo pia, gwiji la habari Tanzania wanaandika dawa ya Madagascar kutumika baada ya utafiti. Sukari ni kizungumkuti. Tiketi za mabasi sasa kupatikana kwa mtandao. Mama mzazi waganga wawili mbaroni kwa kumtoa mtoto kafara ya utajiri. Upande wa nyuma anaandika Mwamnyeto afurahia kugombewa. Wachina wa mchezo wa kubahatisha mbaroni Morogoro. Ighalo ataka kuendelea kubaki United. Watford nayo yapinga viwanja huru. Upande mbele naona upande wa nyuma natuhitimisha na Mwanaspoti wanaandika kisa Rasta Simba Yanga kimenuka. Jangwani watu wa Ghana kutibua dili. Kikapu Duranti ambiwa atulize Mauri NBA, lakini huyo Sheva alivyonoga diraha. Nionzi mafichua siri yake Msimbazi. Na Pogba Bruno amtia mzuka. Kocha ligi kuu bara watano Ruksa. Kocha Yanga asema tupate picha pale kati. Panajema anaandika noma sana. Messi ni yule ya Guardiola, huyu wa kawaida sana. Kazi kwenu. Bei ya Timo kushuka hadi pound 44 milioni. Upande mbele, upande nyuma gazeti ya Mwanaspoti. Gazeti ya Mwanaspoti kamilishia habari ambazo ziko nazo kwenye magazeti asubuhi. Mtazamaji, sisi kuendelea kutufuatilia kupitia kwa zetu mbalimbali za kijamii, Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com, usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Millard Ayo. Nikutakia weekend njema.